Bidada analalamika. Bidada analalamika na mpenzi wake, huyo mpenzi wake unaambiwa anampandisha pressure muda wote, sukari inapanda. Bidada analia kweli kweli, naambia yani mimi maradhi niliyokuwa nayo yeye ndo anampelekea kunifanyia mimi haya. Sasa ni nini kilichotokea kwa huyu bidada? Hebu tuingie kwenye huu mzigo tuweze kuona wote kwa pamoja nini kimejiri. Sasa huu mzigo ukiwa unaanza, huyu mchizi anaitwa Mike. Mike yuko na demu wake. Mike amekaa hapa naye aingia mshikaji wake anaitwa Chidi. Anamtambulisha Chidi, huyu ni mpenzi wangu, mpenzi wangu, mpenzi huyu ni Chidi. Kutana na rafiki yangu anaitwa Chidi. Chidi huyu ni mwanamke wangu ambaye amezaliwa kwa ajili yangu. Na hivi ninavyokuambia hapa panapoelekea sasa hivi naona kumvisha pete, anakuwa ni mke wangu kabisa, namuoa. Mchizi anatoa pete, anataka kumvisha mchumba. Chidi ana mind, anamwambia wewe unafanya vitu gani eh? Kwa nini unamvisha pete huyu mwanamke? Vipi kuhusu Alice? Huyu mshikaji ana demu wake anaitwa Alice. Alice ni nani? Tuendelee kuendelea kuangalia huu mzigo, tutajua tu Alice ni nani na huyu mchizi na Alice wana issue gani inayoendelea. Bidada anamuuliza, who is Alice? Alice ni nani? Mchizi anamwambia Alice is nobody. Nobody? Kivipi yani? Alice unaniambia sio mtu, sio mtu. Yaani sikuelewi yani mbona katajwa Alice hapa? Mchizi anamwambia Alice alikuwa ni ex wangu. Kwa hiyo mchizi anamtaja Alice, Alice ni ex wangu. Mchizi anamwambia Alice ni ex wako? Alice ni ex wako? Wewe Mike. Yaani unafanya, yani Mike unanichanganya ujue. Hivi mbona ufanye vitu fair yani uko fair kabisa yani eh? Alice unajua jinsi gani anavyokupenda. Alice ana maradhi anaumwa kwa sababu yako. Leo unakuja kumvisha pete mwanamke mwingine. Mchizi anamwambia niache bwana. Huyu mwanamke ndiye amezaliwa kwa ajili yangu na mimi ndo nimezaliwa kwa ajili yake, naishi kwa sababu yake. Alice, Alice kitu gani bwana? Wewe kila muda Alice, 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 Alice. Kama ni vipi Alice sio wewe bwana. Wewe mwenyewe uko single, mchukue Alice karibu ishi naye kama unamwona mimi, kama unamuonea sana huruma na mimi namuonea. Mchukue Alice ishi naye. Mimi siwezi kuishi na Alice bwana. Mwanamke huyu hapa amekuja kwa ajili yangu. Mchizi amemind anaondoka, Mike inabidi amkimbilie mwanae. Anakuja anaongea na mwanae, mchizi anamwambia sikia nikwambie Mike, kikweli unachokifanya haufanyi fair kabisa, kwa sababu unatambua ni wapi ulipotoka na Alice. Miaka 5 yote mtoto watu anakusubiria wewe, akitarajia uje kumuoa, eti leo unajua kumvisha pete mwanamke mwingine, alafu unamwacha Alice. Eh? Alice amefanya mangapi kwa ajili yako? Mchizi anamwambia sikia nikwambie, kama unamuonea sana huruma huyo Alice, wewe muoe wewe. Eh? Wewe mwenyewe si uko single, una mwanamke, una nini, wewe ni mwanangu, mimi nakufahamu. Mchukue Alice ishi naye kama vipi, mimi niache na maisha yangu. Mike yule wa zamani sio Mike wa sasa hivi, maisha yanabadilika bro. Wewe vipi unadhani utang'ang'ania pale pale tu toka mwanzo eh? Mimi nishabadilika. Mike yule wa zamani sio Mike wa sasa hivi. Maisha yanaenda. Kwa hiyo usinifananishe mimi wa zamani na mimi wa sasa hivi. Mimi sasa hivi na maisha yangu naweza kujiamulia mwenyewe nini nifanye. Kwa hiyo wewe kama unaona mimi nakosea, fanya wewe maamuzi, mchukue huyo Alice, ishi naye wewe. Chidi alimind kinoma ni akaamua ondoke zake. Chidi alivyoondoka, leo kumekuja Chidi amekuja kwa kina Alice. Sasa huyu binti ni ndugu yake na Alice. Chidi alipofika hapa anamsalimia binti kavunga. Chidi akaona it is okay. Utajua wewe, mimi namuita Alice. Chidi akamuita Alice, Alice anatoka. Alice kutoka, Chidi anamwambia Alice, vipi naendeleaje na hali? Huyu binti anasumbuliwa na maradhi, kuna maradhi anamsumbua ambayo haifahamiki ni maradhi gani. Na kwa nini amepata hayo maradhi pia hatujui. Binti anamwambia kikweli najisikia yani sikupoa na sijui kwa nini nimekuja hapa tena. Nimekuja kuleta habari gani? Chidi anamwambia kikweli nimekuja kukujulia tu hali, nimekuja kukuona unaendeleaje. Vipi Mike? Uliongea naye siku mbili tatu? Binti anamwambia hapana, Mike hakunicheki, yani Mike ameniblock kila mahali. Mchizi anamwambia kwa nini kwani Mike anakufanyia vitu kama hivi lakini mimi mbona sijaelewa nyinyi mmeanzia wapi? Binti ikabidi atoe story, anamwambia kwa siku Mike alinichukua akanipeleka guest. Mike kunipeleka guest akataka mimi kudate na mimi lodge pale tu sex. Kwa hiyo mimi nilimkatalia Mike, Mike ndo alikasirika. Unajua mimi najilinda sana, afu mimi unajua sasa hivi kuna maradhi yananisumbua, kwa hiyo siwezi kusex kwa muda huu. Kwa hiyo Mike aliongea sana, alimind kinoma noma. Sasa mimi mwenyewe ni mwanamke ambaye najiheshimu, huwezi kunichukua tu kanipeleka lodge tena ndio kanigongee lodge. Yaani nataka mimi akanigonge lodge. Kwa hiyo mimi nilimind, nilikasirika, nilivyoondoka pale kuanzia hapo mpaka leo Mike ameniblock, yani sio kwenye simu, sio kwenye text, yani hata maana hataki hata kuniona wala kunisikia. Wakati bidada anaongea, huyu ndugu yake bidada yuko pembeni anamwambia hebu angalia angalia, Mike ameposti. Bidada analetewa posti, Mike amemposti mpenzi wake mpya, ameposti kwamba anataka kuoa. Bidada alizimia, alikata moto kabisa, yani hakuamini kwamba Mike aliyeishi naye, aliyemsubiria ndani ya miaka 5, leo Mike anaenda kuoa mwanamke mwingine. Bidada ilimkata kinoma, ni alianguka mpaka kwenda chini. Bidada alivyoanguka kwenda chini, basi ikabidi wamchukue Chidi na ndugu yake Alice, ikabidi wambebe wampeleke hospitali. Baadaye Chidi akapata muda kuongea na Alice. Akamwambia Alice, unajua sikiza nikwambie, Kuna maisha baada ya Alice. Ni analia tu, kwani hata anaelewa kitu chochote. Chidi anamwambia, sikia nikwambie, mimi dada yangu amekuja, inabidi niondoke Canada. Kwa hivyo inabidi na wewe tufanye mpango kama inawezekana tuondoke wote Canada. Mimi nitakusupport kwa kila jambo, na haya maradhi ulionayo mimi nakuahidi nitakutibia na utapona kabisa. Binti akamwambia kweli? Mchizi akamwambia yeye, nakuahidi nitakutibia maradhi yako na utapona, usijali chochote. Wewe achana na habari ya Mike. Mike sasa ndio focus na wewe, kuna maisha baada ya Mike. Wewe kila muda unakaa Mike, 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 Mike. Mike nani bwana? Maisha yako yanatakiwa yaende, achana na Mike. Bidada anambia, Mike nani kikweli Chidi, nitakushukuru sana. Mchizi anambia usijali, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia, nitakusimamia katika kila jambo. Tuende kufanya interview na dada yangu. Ukishafanya interview na dada yangu, dada yangu atafuta secretary kwa ajili ya kuondoka naye Canada. Hivyo itakuwa ni vyema kama utafanya interview na dada, utapata nafasi ya wewe kuondoka naye Canada, alafu na mimi tutaenda wote huko kwa Canada. Kwa hivyo hata interview yako mimi nitaisimamia, nitahakikisha unafanikiwa kwenye interview yako, hautafeli. Bidada alishukuru kweli kweli, akabidi amkumbatie Chidi. Basi maisha mengine yaendelee. Baadaye bidada na Chidi wanaonekana sasa tayari wanatoka kwenye interview. Bidada anatembea anamshukuru Chidi. Chidi anamwambia usijali, haya yote ni Mungu amepanga, na hayo maradhi ulionayo mimi naamini ni changamoto tu Mungu ameamua kukupitisha na utapona. Usijali, mimi nitakusimamia kila kitu, utakaa sawa tu. Bidada akamwambia na vipi kuhusu Mike, ni kweli anataka kuoa? Chidi akamwambia kiukweli sio kuzungumza kuhusu Mike kwa muda huu, kwa sababu mimi niko hapa ni kwa sababu yako. Mchizi ikabidi atupie nyavu mbili tatu, na kumbe mchizi naye alikuwa anamuelewa Alice kitambo. Mchizi ikabidi atupie nyavu mbili tatu, akamwambia Alice, kiukweli mimi nakupenda sana, na kama itatokea ukakubali kunipa nafasi na kuahidi kuto kujutia nafasi utakayonipa. Siahidi sana kwa sababu Mungu ndo anajua, Mungu ndo mwenye kutimiza yote, lakini kwa nafasi yangu naweza kufanya pale ambapo napaweza, nikahakikisha unaishi vizuri, unaishi kwa furaha, na kila kitu ambacho kipo juu yako wewe kitakuwa ni cha kwangu mimi. Hata maradhi ulionayo mimi nakuahidi nitakutibia, yani nahitaji uwe mke wangu kabisa wa maisha yangu kama utojali. Bidada akamwambia sasa kwa nini ulichelewa kuniambia? Kwa nini kuniambia mapema Chidi? Kwa nini unaacha mpaka mimi naenda kupata tabu? Kwa nini unaacha mpaka mimi naenda kutaabika? Kumbe ulikuwa unanipenda muda mrefu. Mimi mwenyewe nakupenda kiukweli, na kama uko radhi mimi kunioa kwa maradhi nilionayo na ukaweza kunisaidia, basi. Bidada ikabidi amkumbatie mshikaji, akakumbatiana hapa, furaha ni ya kutosha. Sasa leo bwana Mike wakati anakuja kwa mpenzi wake, mpenzi wake yuko na mpenzi mwingine. Hii ndio ile unaambiwa huyo mpenzi wako naye ana mpenzi wake. Chunga sana, unaweza ukajikuta unatafuta mpenzi wa pili wa mpenzi wako, ndio ukajikuta wewe ndio mpenzi wake wa pili. Huko na mpenzi wake mwingine. Mchizi anakuja hapa, binti ikabidi akimbie na mshikaji naye akakimbie. Kwa hiyo mchizi akakaa hapa anashangaa, Brenda, yani mimi nimekuvisha pete, nimekupa kila kitu, nimemwacha mpenzi wangu kwa sababu yako. Kumbe una wanaume wengine, kumbe una wanaume wengi. Mimi nikajua niko peke yangu kwako, nikajua mimi ndio maisha yako. Kumbe una wanaume wengi. Ai si wanawake. Yani siamini hata kidogo. Yani kweli wewe unakonifanyia mimi kitu kama hichi. Mchizi sasa anaanza kujuta. Amemwacha Alice kwa sababu ya Brenda. Leo Brenda anakuja, kumbe Brenda naye anamkuta naye Brenda ni mtu wa mambo mengi. Kila baya linalipa hapa duniani. Hakuna baya linaenda kulipa kwa Mungu mzee. Kwa Mungu wewe unaenda kuadhibiwa, lakini baya linalipia hapa duniani. Wewe ulimfanyia mwenzako mabaya na wewe kwako amejirudia. Mchizi sasa kumekucha asubuhi, inabidi aje kwa Alice kuomba msamaha. Anakuja hapa anabisha hodi, Alice anaita Alice, Alice, Alice hatoki. Alice, Alice hayupo. Anatoka dada yake na Alice, anamuuliza, "Oh, wewe tena umekuja kufuata nini hapa?" Mchizi anamwambia, "Oh, nimekuja nahitaji kuzungumza na Alice, naomba nitie Alice." Bidada anamwambia, "Oh, Alice, Alice mbona ameolewa na Chidi muda mrefu ameondoka zao Canada. Wewe uko hapo unakuja kumuitaita Alice hapa. Alice wewe ulimchezea wewe ukamwona hafai ukamwacha. Kwa hiyo Alice mwenzako amemchukua, Chidi kamuoa Alice na kaondoka naye Canada. Hivyo kuanzia sasa hivi ukija habari ya Alice sahau, kwa sababu Alice sasa hivi ni Mrs. Chidi." Mchizi analalamika, ina maana Chidi kamuoa Alice? Anamwambia ndio, wewe ulimwacha ukaona hafai. Kwa hiyo mwenzako amemuoa ameondoka naye Canada. Yaani amemwacha mwanamke akijua kwamba anamkomoa, kumbe tayari amewachia wenzake tonge mdomoni. Kwa hiyo Chidi kamchukua Alice kaoa, kasepa naye. Mchizi kabaki hapa analia tu, analia, analia, Alice ameenda, Alice ameenda, Alice ameenda, baba wewe umemchezea. Acha wanaojua kuvitumia waruke navyo mzee. E bana, kufikia hapa nimemaliza huu mzigo. Pia usisahau kusubscribe, usisahau kulike, comment, kushare, kwa sababu unaposhare utakuwa unaongeza familia inazidi kukua zaidi. Lakini pia usisahau kutani on notification kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata kazi zetu.